Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize bwana ameweza kutua kule nchini South Africa, ambapo tunaona sasa hivi yuko katika penzi zito, yani huba zito la mahaba, au sio, na mtoto Brianna kutoka pale nchini Marekani. Na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize anaonekana kabisa kwamba kama anashindana hivi na Diamond kuhusiana na jinsi ambavyo tunaona Diamond yuko na Zari. Sasa na yeye pia ameweza kuopoa toto la kizungu, na toto hilo la kizungu inasababisha kabisa kwamba huyo mpenzi mpya wa Harmonize ni kama anashindana uzuri na Zari. Lakini pia pili ni kwamba Harmonize anataka kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya Diamond katika kuopoa watoto wakali na watoto ambao wana mkwanja mrefu. Sasa Team Zari bwana waliweza kuposti video, no, ilikuwa ni picha ikionyesha Harmonize akiwa na Brianna pale Marekani, na inaonekana ni kama ametua kule South Africa kwa sababu kwa kitu ambacho kinaendelea katika peji ya Team Zari, hii inaashiria kabisa kwamba hata Zari naye pia anaona kila kitu ambacho kinaendelea kule Marekani, au sio? Na hii basi inaashiria kabisa kwamba Harmonize pamoja na mpenzi wake huyo, penzi lao linaonekana kabisa kwamba kushindana na penzi la Diamond pamoja na Zari. Yani manake Diamond pamoja na Zari inabidi na wenyewe wazidishe mahaba, au sio, ili waweze kuwazidi Harmonize pamoja na Brianna. Sasa Team Zari wakaweza kuweka picha hiyo kupitia ukurasa wao wa IG Instagram na kusema asante studio, penzi shata shata nazi saba konde Brianna, jamani mdogo wangu Makonde kitambi hicho vipi? Akisema wakisema mdogo wao Harmonize, mbona una kitambi hicho, kitambi vipi? Kitambi hakipendezi bwana. Sasa wanasema asante studio. Tunaona Harmonize ipo na Brianna akiwa amempakata pale katika moja ya garden pale nchini Marekani. Sasa wanasema hicho kitambi vipi, ni kama wanarusha dongo hivi kwamba nyie mnaonesha kabisa kwamba mapenzi yenu yani kwamba mnaigiza. Kwanza Harmonize na kitambi. Mngesema nazi hiyo ya kukwangua au zile za pakti? Akasema ya kukwangua, au sio? Haya, mwingine anasema jamani Makonde si kwa ndambi hilo, kumbe wazungu wanapenda Waafrika mabonge. Akisema kwamba kwa nambi alilokuwa nalo mzee mzima Harmonize ni kwamba halipendezi hata kidogo. Mwingine akasema kwamba huyo atakuwa anatafuta umaarufu tu, au sio? Huyo mwanamke atakuwa anatafuta umaarufu tu. Mwingine akasema inferiority complex, everything about this guy is shady. Haya, kama kile kinachomhusu Harmonize hakipendezi. Mwingine akasema sasa mbona hilo tumbo ameshanipita? Huyu dada anasema kwamba Harmonize amempita kitambi. Mwingine mbona nazi saba zinavyozaga ghafla sasa ndo huwa sielewi. Yaani kwamba hizo nazi saba zinavyozaga ghafla huwa ndio haelewi. Maanake mapenzi ya Harmonize, kwa sababu tunaona alianza kuwa na mahusiano na Sara, na tunaona penzi lake pamoja na Sara liliweza kufika mbali, na ambapo tukaona kabisa kwamba Harmonize pamoja na mke wake Sara walivyotengana, akaja kuwa na mahusiano na Kajala, au sio? Alipokuja kuwa na mahusiano na Kajala, hawakudumu sana. Tunasikia kuna tetesi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Harmonize alikuwa anataka kutoka kimapenzi na Lina Sanga. Lina Sanga ambaye ni msanii kutoka pale THT. Sasa tunaona sasa hivi anasema kwamba kuna mpenzi mwingine pia anatoka naye kimahusiano. Sasa mwingine anasema kwamba wala hamzidi Mama P, wanawake wote atakaodeti au waliodeti hatatokea kumzidi Kajala, au sio? Kwa hiyo kai ajue kwamba Harmonize kwamba hata afanye vipi hakuna mwanamke ambaye atakuja kumzidi uzuri Kajala.
Mwingine anasema yani kabisa kwanza mi hii sijui nailionaje, halina mvuto, uweupe wa bure, kwamba huyo mdada uweupe tu ni wa bure na hamna chochote ambacho anaweza kumzidi Kajala, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba anatembelea kiki ya Simba kwa sababu Simba kaposti yuko na Zari na yeye kaposti kaka hana lolote, mihadarati imejaa, mshamba huyo. Akisema kwamba penzi lake la Harmonize, penzi la Harmonize ni kama linashindana na penzi la Zari, kwamba ameona ameposti Diamond ameona Diamond ameposti akiwa na familia yake kule South Africa, na yeye pia ameonyesha penzi lake kule Marekani. Yani hapo ngoma inogile, unaambiwa atume mtoto dukani, mambo yamezidi kuwa moto. Mwingine akasema Konde Boy anapenda vitu vyeupe bwana, au sio? Anapenda vitu vyeupe, vitu adimu, rangi ya mtume. Watoto wa Kiislamu wanakuambia ni rangi ya mtume. Mwingine anasema with guess bag please, au sio? Kwamba tuna guess tu, yani kama tunafikiria. Mwingine akasema kwamba huyu kaandika Kifaransa, itakuwa profit hapa. Mwingine akasema wabongo emu mgaieni krimu msanii wenu matiti. Bonge moja la tusi siwezi kulisoma. Mmoja akasema wabongo emu, anyway. Mwingine akasema kwamba mwanaume ni mwanaume ila tu, ila Konde Boy hanaga neno, kapata pisi kali kuliko zote alizowahi pitia. Asante studio kwa kweli, au sio? Kwa hiyo kwa pisi alionayo sasa hivi Harmonize ni kwamba anatamba nayo, au sio? Tunaona timu Zari nao pia kama wanamuonea gere hivi Harmonize. Na pia tunaona wenyewe waliweza kuposti alichokisema Kajala kwamba I don't have exes, I have example of what not to do again, kwamba nina kitu ambacho sitaki kukifanya tena, sina maex wale wapenzi wa nyuma au walishawahi kudate nao, bali ana kitu ambacho kinafanya kwamba sirudie tena kufanya ujinga. Sasa akasema Team Zari wakasema when your ex introduced a hotter girlfriend than you. Haya bwana. Sasa tunaona mambo hapo yaliyoendelea ilikuwa ni murwa kabisa. Maana yake ni kwamba walikuwa wameingilia kidogo penzi la Harmonize pale kwamba inaonekana ex ni mzuri, au sio? Ni mzuri kuliko hata girlfriend. Au sio? Kajala is not my cup of tea, but I don't know what will make me support Chief Hamo playing this girl damn sim, kwamba mimi simkubali Kajala kwa sababu sijui kitu gani ambacho kitanifanya ni msupport Harmonize. Haya, mwingine anasema kwamba inaumiza. When will TZ drama end? I'm tired. Kwamba lini drama za Tanzania zitaisha, nimechoka sana. Anasema inauma ila inabidi uzoee. Anamwambia Kajala inauma inabidi azoee. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.